Leo tulivyo hivi tusingekuwa hivi, si ndivyo? Kwani kwa nini tusikumbushane historia iliyotokea Shauri Tanga, Kilimanjaro, si ndivyo? Kipindi na mimi nilikuwa sekondari. Ndio matukio yale yakaanza kutokea. Lakini na mimi nikitrace back miaka ile na leo, hujuma lazima miongoni mwa jamii inayozunguka shule wanajua, wanafunzi wanajua. Moja ambaye sisi tulisema huyu alikuwa anahusika na tabia hii, nadhani mpaka sasa hivi ni jambazi tu. Alishia jela jela mpaka biashara yake ikawa jela. Kwa wako wanafunzi ambao wanashiriki, wako jamii inayotuzunguka inashiriki, na ndio sababu mlango ule ulifungwa. Na utaratibu wa kufunga milango iko zile shule ambazo sisi tumesoma zina kenchi, utakuta mtoto yuko juu yake. Lakini swala la pili, kwa nini mabweni yanafungwa? Ili wasibiane. Nafunguliwa kwa wakati, nafungwa kwa wakati mmoja. Kama mwenzake alisahau, hatuwezi kusema bora ingekuwa wanaume, lakini madhara wanayoyapata au athari wanazopata lazima tuchukue hatua haraka kwa spidi kubwa. Lakini spidi hiyo itaanza kwangu mimi kama serikali. Tuamue kufyatua tofali, tuamue kununua tofali. Ni baada ya mwezi mmoja tu, hata kabla hajafunga shule bweni ilishaisha. Lakini mkisema hapa serikali isimamie, inawezekana tukaenda kwenye vifungu tukasema bajeti hiyo hatukuwa nayo, si ndivyo eh? Naam? Kuwepo. Sasa mtaanza ugomvi mimi na mkurugenzi wangu. Kwa nini hutoi pesa? Bajeti hairuhusu, si ndivyo? Na kazi ya serikali inafanya kwa bajeti. Hata wale wadau wetu tulioalika hapa wanafanya kazi kwa bajeti. Lakini na wewe mwananchi wa kawaida lazima unaishi kwa bajeti, si ndivyo? Hii bajeti yangu, mshahara wangu, najua mwisho huu wa mwezi hapa nilikopa kiasi fulani nitapeleka, na harusi sijui ya nani. Nashangaa mahari huwa hawajai kuchukua nao, chukua tu hela ya harusi. Sasa kila mmoja na bajeti. Tubanane banane bajeti zetu hizi. Kila mmoja atoe kidogo. Moreto Sekondari, mwenyekiti wa kijiji, wafugaji wako hapa, si ndivyo? Na wana watoto wao hapa wengi tu. Hivi sawa sawa eh? Kila mfugaji mwenye mtoto hapa akatupa ng'ombe watatu. Tukawauza siku moja tukapata pesa. Lakini hapo utakuwa umetoa sasa kwa kila mmoja anayeamini kanisani au msikitini, utakuwa umetoa sadaka. Unaweza siku ya mwisho wa maisha yako unashangaa ndio sadaka tu ambayo ulishai kuitoa Moreto. Ukaishangaa kabisa. Kumbe zile nyingine ulikuwa unatoa huku unatangaza, jamani unajua mimi nimetoa kiasi fulani huku. Mtoto hapa mzee, tupate ng'ombe watatu. Lakini sio kwamba ndio maazimio, mtaamua wenyewe. Mimi nimependekeza tu. Lakini kwa wakulima ambao wana watoto hapa, na wao tunawapangia kiasi chao. Tuletee majogoo 10 sitawauza. Weka uze maji tuletee shilingi 10,000 sitopokea. Na michango hii ya kusaidia maendeleo haijazuiliwa hata kidogo. Isipokuwa kilichozuiwa ni habari tunakubaliana hapa, alafu mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji anakwenda kukamata kupeleka polisi kwa kosa la kutokuchangia. Ndicho serikali haitaki. Lakini tumeamua hatukamatani kwa polisi wala mgambo wala DC. Ni dhambi kweli hii? Naam? Ni kweli serikali inatoa elimu bure, wala hatupingi hilo. Lakini kwa mwanafunzi, si ndivyo? Na bahati nzuri shule yetu hii haijasajiliwa kama bweni, si ni kweli? Kupata vile vigezo vya bweni. Tofauti na Bagamoyo sekondari, tofauti na Miono sekondari, Tofauti na Kikaro sekondari kwa sasa pamoja na Mandera. Mandera nadhani imesajiliwa, si ndivyo? Eh? Mandera nao hapana ile. Lugoba na wenyewe wamesajiliwa kama vyote vyote, day and boarding. Sio kwamba tunakuombea matatizo pale, a. Lakini tokea kidogo tunamwambia mzee, lakini hii imekabidhiwa wananchi. Mimi najua kuna malegwana. Ndivyo? Wakae waone namna ya kumsaidia mkuu wa wilaya hapo. Wala hawasaidii Moreto. Wasaidie serikali. Tumewalika wadau wetu wa maendeleo kwenye kata. Alisema siwaalike uchochoroni ili tuwaambie kwamba kina Island pamoja na kina Lake. Nimeambiwa kuna mwingine nani amekuja? Naam, ya wote. Kwanza huyu ya nini? Inaitwa Yatel. Yate. Ndio hivyo hivyo basi. Mbona amesema ya wote? Mimi kajua ya wote na mie nimo katika kata hii ya Lugoba. Tuwaombe msaada wa dhati kabisa. Niwaombe mnisaidie. Huwa mimi sipigagi kelele. Wakubwa hawa nisaidieni. Mimi watu wangu hao wenyewe tukiamua tunajenga hili jengo kwa siku mbili tu. Hivi mfano hawa wawekezaji wenyewe wenye vitu wote walio kwenye maeneo yenu wakanichangia milioni 5 5. Kesho tu tunamaliza na tunajenga jengo la kisasa zaidi na kubwa zaidi ya lile ambalo tunalo. Mheshimiwa Diwani, milioni 5 nikiwapa itakuwa ni ngumu sana. Naam. Lakini naona bajeti. Naona bajeti, lakini waombe. Na pesa hizi nilikuwa napiga hesabu hapa kwa hesabu ya wadau ambao wako hapa. Wakinichangia hilo, mimi kitambi changu kesho tu kinasogea mbele hapa. Kwa sababu wazazi nao watachangia, lakini na sisi kama viongozi tunachangia, lakini kama serikali tutachangia. Na ukipata tatizo ndio na shida nyingine zote zinaishia humo humo. Mwenyekiti wa bodi alikuwa anahangaika na swala la maji, ndivyo? Kwa shida za maji nazo zitatatuliwa humo humo. Shida za umeme nazo zenyewe zitaishia humo humo. Lakini tukiomba pesa watu hawatuelewi sana. Lakini ukituletea matofali tunakuelewa zaidi. Ukituletea sola tunakuelewa zaidi. Ukituletea simenti tunakupongeza zaidi, si ndivyo? Pesa nayo hata Yesu alikanwa, si ndivyo? Sasa ikaingia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya milioni 5, akasema sasa sina ya mafuta ya kwenda wapi? Moreto. Hebu dasi hebu fanya rekebisha hapa kidogo. Ikirekebishwa inakuwa 4 point, si ndivyo eh? Ikafika kwa mtendaji wa kata au kwa afisa tarafa, nayo inarekebishwa mpaka ifike pale. Ibakia milioni 1. Lakini ukiletewa simenti, ukirekebisha, ukila, ukisikia njaa unakoroga. Ukipeleka mdomoni haipiti, si ndivyo? Unaacha. Kwa hiyo sana. Pesa watuletee kwa njia ya material. Kwa hiyo kutengeneza njia bwana aje apite. Kwa hiyo nimekutengenezea wewe, ukija hapa mambo yako yanakaa vizuri. Sawa sawa. Na bahati nzuri na wakifukuzwa wazazi wanafunga wewe bwana anaenda shuleni. Sawa eh? Si ndivyo eh? Wengine hamja, sisi walimu ndio walijua kusoma. Kujua tu kusoma. Sasa mbona paka ngashika hesabu ikakaa ya hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo sisi wazazi, ombi langu kwenu, tuwe sehemu ya malezi ya watoto wetu. Tuwe sehemu ya malezi. Mtoto akionekana ni jitihada binafsi, si ndivyo eh? Akifeli mwalimu, si ndivyo? Lakini akifaulu jitihada zake binafsi huyu. Kama vile mwalimu alikuwa mfundishi wa bodi na ikawa hizo kingine yuko cha shule kubwa kidogo na ambayo nayo ina shida, watu vijana wale wameleta shida kubwa sana. Kabla haijafika mbali